Nilijua utakuja, ila huyu aliyekutuma atakuponza.
Wanda, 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 umemfanya nini Pude?
Kizazi changu jamani kimechomoka. Oh.
Vipi wewe? Kaza, mbona unaugulia ugulia? Nini kimekukuta?
Nimekaza. Nimekaza Sengo. Kama inawezekana wale mazozo wote wanaoishi mle wahamishe. Yule sio mtu mzuri kabisa.
Ashalala. Yaani mimi nilifikiri wewe umepewa nguvu nyingi kuliko kiumbe chochote katika hii dunia. Kumbe bure kabisa. Sasa wacha hiyo kazi nitaifanya mwenyewe. Kenge wa rangi rangi wewe.
Kama utafuata masharti na maelekezo yangu, basi mwisho wako unakaribia kufa.
Wacha kumtisha simba la masimba Sengo. Siwazi kifo mimi. Nilichogundua wewe umepewa cheo tu cha bure, ila una mbele wala nyuma. Yaani wewe wakutishwa na kile kibinti kishangingi cha Kahama, unakaa unakimbia mtu mzima kama wewe. Ashalala. Wacha nitakuonyesha.
Mzaramo, jifanye wewe kiburi, utashenyetwa.
Tunaomba msaada wako, kisha unatukata ulimi.
Hakuna atakayekata ulimi, na ndio maana niko hapa.
Lakini ni hatari sana wewe kuishi humu, na nishakwambia hilo.
Tunakuomba kama unaweza kutusaidia, tusaidie kabla jua halijachomoza, tafadhali.
Wala msiwe na hofu, kila kinachoendelea nakifahamu.
Unahisi ukifahamu tu inatosha?
Ni sawa, ila unajua Shemu, mimi acha niwe mkweli, nina mashaka sana na mdogo wako Asma.
Una mashaka ya nini tena?
Unajua, kwa kipindi chote ambacho umeishi na Mbwela haikuwahi kutokea sintofahamu kama hii. Inafikia hatua mpaka Mbwela anakunywa sumu kwenye chakula. Mimi nahisi kuna siri kubwa sana kati ya Mbwela na Asma.
Hata mimi nahisi hivyo, na mara nyingi nimeona wakiwa na vikao vyao vya siri, na nilipowauliza kila mmoja alidai hakuna kitu.
Mimi nilikuwa nina wazo, japokuwa sijajua kama utaliafiki.
Wazo linahusu nini?
Kwa nini nisiongee na polisi waje wamkamate, wampeleke kituoni, wamtandike fimbo yani wampige fimbo kweli kweli. Mimi naamini anaweza kusema ukweli.
Ya, upo sahihi kabisa. Mimi nahisi akipigwa kisawasawa lazima atasema tu.
Sasa nisikilize hivi.
Baby, kuna sehemu nahitaji unisindikize. Naomba tuende.
Shem, nakuja, tutaonana baadaye.
Nisikilize. Kabla ya kuanza kufanya hicho unachotaka kukifanya kituo cha polisi, hebu kwanza chunguza hiki ulichokiona kwa macho yako, tena mbele yako. Kisha ndo uje na hoja ya kutaka mimi kuniwekea mashaka au la.
Mimi nitakipataje kisiwa kile, ujue maji kuogelea, ujue maji kuogelea, nitakipataje kisiwa kile? Mimi nitakipataje kisiwa kile, ujue maji kuogelea, ujue maji kuogelea, nitakipataje kisiwa kile? Mimi nitakipataje kisiwa kile? Mwana huyo kajileta mwenyewe huyo.
Nahitaji hicho kitambaa ambacho umekivaa kichwani kwako, la sivyo nafsi yako itakuwa mikononi mwangu muda si mrefu. Uwe mbwa, nani hakanda unatina?
Sikupi na haitatokea mimi kufanya hivyo, iwe kwako au kwa mtu yeyote.
Labda, lakini sio kwa King. King Mzidole, mwana wa Mazinde, utanipa tu. Uwe mbwa, nani hakanda unatina?
Kama niliweza kuishi kuzimu bila kutumia mlango wa uswada, wewe ni nani mpaka uje kuniamrisha? Naomba uondoke hapa.
Napenda jeuri yako, lakini kwangu haitofanya kazi.
Kiuno changu cha uzazi. Sikupi. Ondoka hapa.
Uwe mbwa, nani hakanda unatina? Leo utatoa tu. Leo kama hutonipa hicho kitambaa, basi mwili wako nitauchoma moto na kuuteketeza kabisa, usionekane katika uso wa dunia wala uko kuzimu. Kama hautaweza kunipatia hicho kitambaa, nitakuua Pude, nitakuua. Nahitaji hicho kitambaa haraka sana.
Na mimi nasema sikupi. Narudia tena, sikupi, sikupi. Toka!
Evuesi akozisferano nigojo na vedere debre manolo sono.
Hapana! Subi, nakupa, nakupa.
Huu sio muda wa kuimba taarabu tena. Nahitaji kuwapa kile ambacho mnastahili. Kuyaona meno yangu itahitaji ulipie gharama ya damu. Uwe mbwa, nani hakanda unatina? Leja tushanyitanyia putao shanyotania kola.
Nilikuwa nahitaji twende nyumbani kwangu, na kama itakupendeza tuanze kuishi pamoja, maana mimi kwa sasa sijisikii kabisa kukaa mbali na wewe kipenzi.
Sengo, sasa mimi jamii itanichukuliaje ikiwa hata 40 ya mume wangu haijaisha toka afariki? Leo hii nawezaje kuishi na wewe kweli?
No. Basi sawa, samani kwa hilo. Basi ngoja mimi nikaanze kuishi na Asma mpaka pale wewe utapoona sasa uko tayari kuishi na mimi.
Sengo, hivi mimi unanichukuliaje? Eh? Yaani umetembea na mdogo wangu, nimeamua kulikalia kimya, umeona haitoshi. Leo unaongea kabisa kwa dharau na kejeli kwamba unataka kuishi na Asma. Unatuchukuliaje sisi?
Sasa unataka mimi nifanye nini Mwasi? Ikiwa wewe umekataa kwenda kuishi na mimi. Waswahili wanasema kama ukisusa wenzako wala. Kama umekataa unafikiri Asma naye anaweza kukataa?
Sasa naona hii dharau inapitiliza. Mimi nitakuonyesha Sengo. Naenda kumshtaki Asma. Niseme anahusika na kifo cha Mbwela. Tuone kama utampata.
Kumbe Asma ndo alomwekea sumu Mbwela kwenye juisi. Nilikuwa sijui hilo. Ngoja tuone.
Sengo. Nini hicho?
Hilo ni tukio la Asma akimwekea sumu Mbwela kwenye juisi. Sasa wewe na Kakoso nendeni mkatoe hizo taarifa. Alafu mimi nitakuja na hiyo.
Hiki kitambaa kina maana kubwa sana katika kupambana na Sengo, lakini pia katika kuweza kukamilisha jambo lake.
Vipi? Kuna tatizo?
Ndiyo, kuna tatizo. Tena sio dogo.
Ni lipi hilo?
Kuna baadhi ya wazozo wametoroka jana usiku. Na hiyo ni baada ya kujua kwamba leo wote wanatakiwa kutoka nje ya hii nyumba.
Vuesi. Così sverano. Migojo na vedere debore, manolo sono. Ni sawa. Lakini wala hawataweza kufika popote pale, kwa sababu hawatakuwa na uwezo wowote ule wa kukumbuka jambo pindi watakapotoka nje ya nyumba.
Tunafanyaje ili kuwanusuru? Maana wakikutana na Sengo itakuwa ni hatari zaidi. Na kama unavyojua, bado siku moja tu Sengo akabidhiwe roho ya uswada.
Na ndiyo maana nikaja kwa ajili ya kuweza kukichukua hicho kitambaa, kwa sababu mmiliki halali wa hicho kitambaa ndio mwenye roho zote za uswada. Makaukau ino iyai ekumeana ama ekeanae kamehameha oembwa nani akanda unatina.
Baby, kuna sehemu nahitaji unisindikize. Naomba twende.
Shem nakuja, tutaonana baadaye.
Hapa kuna kitu kinaendelea. Kama kifo cha Mbwela hajahusika Asma, basi kuna njia mbadala Sengo ameitumia. Nimefikaje huko?
Kufika hapa sio tatizo. Kenge wa rangi rangi wewe. Simba la Masimba Sengo anaweza kukufikisha hata Marekani kama utahitaji. Ashalala. Kakoso, mpaka sasa hivi tunavyozungumza mwenzako ameshalaliwa na kifusi cha mchanga kisichopungua tani 2. Ila wewe kuendelea kuishi na kuvuta pumzi katika hii dunia unaona haifai, si ndio? Sasa naomba unisikilize vizuri, kenge wa rangi rangi wewe. Kaa mbali na mpango wako aina yoyote ule juu ya Mwasi na Asma. Ulikuwa karibu na ile familia kwa sababu ya Mbwela. Mbwela sasa hayupo. Hauna sababu tena ya kuwa karibu na ile familia. Kaa mbali.
Nitakuua kifo cha kikatili sana juu ya kazi aliyokuagiza Sengo. Ondoka hapa na usije tena.
Oh, kumbe uwezo wako upo juu kiasi hicho. Kumbe unahitaji roho ya kikatili kukuondoa. Basi siku yako inakuja.
Vipi dada? Mbona kama uko sawa, kuna shida gani?
Kwanza hilo neno dada, naomba ulitoe kichwani mwako. Ungelijua mimi ni dada yako, usingeenda kutembea na Sengo.
Najua sana kama unanichukia, tena sana tu. Na hii ni kwa sababu ya Sengo. Sikiza nikwambie kitu dada. Sengo sio mbwela. Na sijawahi kukuona naye hata siku moja. Sio kukuona naye tu, hata kunitambulisha kwamba huyu shemeji yangu hujawahi. Sasa mimi kosa langu liko wapi?
Sitaki kujieleza sana wala kutoa maelezo kama niko ofisi za NIDA. Ila nisikilize kwa makini. Nakupa siku 3 tu. Uwe umeshajiandaa kwenda nyumbani. Na sikutaki tena hapa nyumbani kwangu.
Yamekuwa hayo tena. Ila ni sawa. Kama umeweza kumuua mbwela kwa mikono yako wewe mwenyewe ukamtilia sumu kisa penzi, itakuwa mimi nitaondoka, wala usijali.
Ndiyo, sikuhitaji tena hapa. Naomba uondoke. Na kama unaona unajiweza sana, nenda kapange uanze maisha yako na sio hapa kwangu.
Usijali, ila nitajua nini cha kufanya. Ila vipi swala la wewe kutaka kunitolea taarifa? Kwamba mimi ndio nimehusika na kifo cha kumuua mumeo, bado liko pale pale?
Umewaona makaburi ya wapi? Na wapo wangapi? Sawa, nimekuelewa. Ila ni kama adhabu ya kuwa bubu haijakutosha. Unapenda umbea, sio?
Nyoko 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 nyoko. Kumbe wewe ndo muhaini wangu. Unazidi tu kuvujisha nyaraka za kitengo cha usalama wa wachawi, si ndio? Wewe dawa yako ni moja. Inaonekana unijui vizuri. Sasa kabla sijapata nguvu za uswada, acha nifanye mazoezi kwako binti yangu.
Sasa kama hiyo haijakutosha nitakutafutia nyingine. Kenge wa rangi rangi.
Na hayo makaburi unafahamu yalipo?
Hapana. Na kila ninapojaribu kuyakumbuka kichwa kinaniuma sana. Nahisi kuna nguvu inanikataza nisiyakumbuke.
Ni lazima iwe hivyo. Ni lazima iwe hivyo kwanza, kwa sababu nguvu zako umekuwa ukizitumia hovyo. Na pili, leo usiku nguvu ya uswada inakurudia. Unatakiwa kuwa makini.
Masharara. Hiyo ni habari njema sana kwangu, maana nina hamu ya kumuua mtu na kumzika kwa mikono yangu. Ameniletea dharau sana yule kenge wa rangi rangi.
Najua unamzungumzia nani, ila nikupe tahadhari tu. Wanda si mtoto kama unavyozani wewe. Wanda ni nguvu, tena nguvu ya kale.
Ngoja nipate hizo nguvu za uswada, ndio utajua kuwa Simba la Masimba Sengo hayupo hivyo kama unavyozani. Hapa ni mishenyento kwenda mbele.
Sengo bwana, unajua kuna kitu kifahamu kati ya nguvu ya kupewa na nguvu ya asili. Hivyo basi, binafsi na kushauri hiyo vita ungeachana nayo, kwa sababu ilishaingiliwa na watu wenye nguvu maradufu zidi yako, lakini walishindwa.
Unahanya sio?
Nani?
Unambwela.
Mimi? Haitotokea na wala haitokei. Jichanganye.
Basi kama asili yako ni uoga, kifo chako kiko karibu sana. Lijue hilo.
Sengo, najua eti unawaza ipo siku utakuja kushindana na mimi. Pole. Pole sana kibaby face. Siku ambayo utajichanganya, nitakutwanga, nitakupiga, nitakugonga kama ngoma ya Kizaramo wanavyomtoa Mwaliluli, Mwalikigego unyagoni. Jichanganye tu.
Asharara. Sawa. Muda utaongea. Usisahau unaitwa Simba. Simba la Masimba Sengo. Ukiniita malaika wa shari, shetani la kuchemsha, bado hujakosea. Liweke akilini hilo.
Unajua Shemu, ninajua kabisa kila mwanadamu lazima ataonja umauti. Na hiyo ndiyo sifa ya mwanadamu. Na kwenye hili mimi sishangazwi sana na kifo cha Mbwela. Ila kitu ambacho najiuliza, kwa nini wewe hujatoa taarifa kwetu sisi familia?
Shem, naomba nikuulize kitu. Hivi mpaka unafikia umri huo ulishawahi kufiwa na hata na mke?
Hapana, sijawahi kufiwa. Kwani unamaanisha nini kuniuliza hilo swali?
Basi kama haujawahi kufiwa, sidhani hata nitachokiongea kama utaweza kunielewa.
Kwani Mwasi, nisikuelewe kwa nini? Wewe zungumza tu na usijisahau, hapa tunachokizungumzia ni kwa nini hujatoa taarifa kwetu sisi dhidi ya kifo cha mdogo wangu kwa familia. Tena unapata maamuzi yako ya kwenda kumzika bila kutupa sisi taarifa. Hivyo upo sahihi kweli?
Kama unaona ilikuwa ni rahisi mimi kutoa taarifa ya msiba wa kaka yako, ikiwa nilikuwa na machungu ya kifo cha mume wangu, naomba unisamehe kwa hilo.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba msiba mzima ulikuwa peke yako? Huo ni uongo. Umeshindwaje kumpa taarifa hizi ndugu yako Asma akatupigia sisi hata simu? Hapa sio bure, kutakuwa kuna kitu, na hicho kitu ukiseme hapa.
Sasa kama unajua kuna kitu, maswali yote hayo ya nini?
Nisikilize Shemu, usinione mimi ni mtoto mdogo. Iko hivi, hayo yote tuyaache. Nahitaji ukanionyeshe kaburi la mdogo wangu Mbwela. Umemzikia wapi? Na hili jambo sio ombi, naomba liwe lazima, tena ni sasa hivi.
Wanda, najua kwa sasa bado unauzinda, lakini tambua sio kila vita ni ya kupigana. Kuna baadhi ya mitihani kwa macho ya kawaida wanaweza wakahisi ni ya binadamu wenzao, lakini tambua kuna Mungu. Kuna wakati mwingine anatoa mitihani kwa mwanadamu kupitia binadamu mwenzake kama sehemu ya ibada.
Unataka kumaanisha Sengo anayowafanyia binadamu ni kwa hiari ya Mungu?
Hapana, sina maana hiyo, lakini wakati mwingine mtu kukaa kimya ni njia ya kumsaidia mtu. Labda mimi nikushauri kitu,
Ila naomba kisiwe kinahusiana na kumwacha Sengo salama.
Sawa, mimi nimekuelewa, lakini nahitaji uniambie umekuja hapa kwa mijili gani?
Nahitaji kibuyu, maana leo Sengo anatimiza siku ya 7 na ni hatari. Kama ataipata nguvu ya uswada, anaweza kuua wengi.
Kibuyu kwa bahati mbaya hakipo hapa. Sina maana ya kwamba uweze ukakipata. Naweza nikakuelekeza wapi pa kukipata. Niliamua kukaa nacho mbali baada ya kuacha kujihusisha na mitego ya kichawi.
Naomba maelekezo, maana nakihitaji kabla ya giza kuingia. Namaanisha leo.
Sawa, nisubiri nakuja.
Shem, mimi ningeomba nikushauri kitu kama hautojali. Kutokana na hali jinsi inavyoendelea, mimi ningekushauri ukae mbali na Sengo. Sengo sio mwema kama jinsi ambavyo unavyomchukulia wewe. Ina maana Shem, kwa muda mfupi tu kiasi hichi umeshasahau tayari yale yote ambayo Sengo ameyafanya kwenu.
Shem, sio kila mbaya atabakia kuwa mbaya. Wengine walikuwa wabaya lakini wakabadilika wakawa wema. Na ndivyo ilivyokuwa kwa Sengo. Kwa sasa amekuwa mtu mzuri sana kuliko unavyofikiria, na wala sio mtu mbaya tena.
Shem, kwa hiyo Sengo amebadilika na kuwa mwema?
Tena sana tu. Sengo yule wa zamani sio Sengo wa sasa. Sengo amebadilika sana Shem. Amekuwa na huruma na utu, na kubwa zaidi ameamua kuswali kabisa na wala sio mbaya tena kama unavyofikiria.
Ah, I say sasa kali. Yaani ukisikia sikio la kufa lisilosikia dawa, basi ndilo sikio lako mwasi. Yaani Sengo huyu huyu wa jana usiku.
Sengo wa jana usiku? Unamaanisha nini?
Unajua Shem, jana usiku nilivyotoka kuoga, ile naingia kitandani tunaweze kulala. Ile nataka tu kulala.
Simba, Simba lama Simba Sengo. Simba, Simba lama Simba Sengo. Simba.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Pole sana bwana Kakoso. Nimesikia jana kuna mtu amekulaza makaburini. Hivi kwa nini watu wanapenda kuwafanyia ubaya watu eh? Kwa nini yani?
Umeona sasa Shem. Nimekwambia Sengo sasa amebadilika. Amekuwa na utu na huruma. Sio Sengo ambaye unamfikiria wewe.
Ni kweli hata mimi nimeona. Kweli Sengo amebadilika. Yaani sasa hivi huna shida na mtu kabisa.
Sikutaka kukukabidhi hiki kibuyu kwa sababu najua unaenda kuanzisha vita na binadamu ambao kushindwa kwao kwenye hili ni kosa. Najua ujasiri ulionao hata kwa mambo ambayo unaweza kuona yako juu yako, lakini leo nakukabidhi siri nzito. Umakini unahitajika sana.
Una mashaka juu ya kile ninachotaka kukifanya?
Hapana, ila nakushauri mshirikishe Chimwagu kwenye kile ambacho unataka kukifanya, na hata Mzidole pia anaweza kukusaidia.
Sawa. Kuna miiko yoyote juu ya matumizi ya hichi kibuyu?
Ndiyo.
Ni yapi hayo?
Ndio maana nikakushauri onana na Chimwagu au Mzidole kabla ya lolote lile ambalo unataka kulifanya. Hao wanaweza kukupa maelekezo zaidi, ila kwa mimi hacha niishie kukukabidhi tu.
Vipi, mbona upo huku? Na mbona unaonekana kama vile haupo sawa? Kuna tatizo gani? Na ndiyo maana mara zote nimekuwa nikikuonya ujaribu kukaa mbali na mpango wa Sengo, lakini bado hukutaka kunielewa, na inapoelekea atakuua kabisa. Acha kukupa ukilema na kuwa bubu. Evuesi kozisi verano migojo na videre debure manolo sono.
Kama usipokuwa makini kwa mara nyingine, basi mwisho wako utakuwa mbaya kicheko. Uwe mbwa nani hakanda unatina. Leja pusheni tani toto pota puta. Sonyo tani yekola. Shonyo tasiosha. Watakuua.
Kwa nini unanifuatilia?
Hilo swali nenda kamuulize marehemu bibi yako, kimbuzi kidogo kidogo kisichokuwa na mapembe wewe. Hata uweme kama kondoo, ukasirike kama mkizi, hapa hauwezi kufanya lolote. Nitakupiga kama mwizi wa nyeti. Shenzi type.
Najua nguvu yako kama ipo kwenye kuamua, ila kama nikisema nikuonyeshe kilichopo ndani yangu, hata muda wa kumeza mate hutoupata.
Kimisibuza bwana, niguse niguse, nikupe sababu ya kwa nini mbuzi anakunya kinyesi kilichosokotwa kinatoka misiri ya karanga. Na labda haujui, wacha nikujuze. Narabuku, wewe kwangu ni mtoto mdogo na kwangu bado usumbui. Chizwe. Kelele vipi? Nikubonyeze kizenji? Nikubonyeze kibatani? Tulia we kiwetu, usijelewa. Sasa nenda kaseme na hili, nije nikuonyeshe yule popobawa ambaye ulikuwa ukimsikia miaka hiyo anafanyaje kazi. Kenge wewe, fiso madoadoa. Unanitia ghadhabu, unanitia hasira. Narabuku chiziwe, tunaondoka.
Karibu. Umefuata nini hapa? Shida yako nini?
Kaka, kwani tuna ugomvi mimi na wewe? Yaani hata bila salamu. Habari yako kwanza?
Haya, salama.
Ewa, huo ndio ungwana. Wote tunapokutana kwa mara ya kwanza na kuanzia pale jua inapochomoza, lazima tupeane salamu.
Nisikilize dada. Hebu jaribu kupunguza hizo ngojera zako kwanza. Na kingine, yani shida yako kubwa haswa wewe ni nini? Mpaka upo hapa kwangu sasa hivi. Alafu vile vile tukiacha hilo, wewe aliyekuelekeza hapa kwangu ni nani? Ha?
Unajua siku zote mwenye mdomo hapotei. Lakini ngoja tu tuende kwenye lengo moja kwa moja, nisipotezee muda wako.
Tena ni afadhali umelijua hilo mapema. Yaani kuliko kupoteza muda kwa kuongea vitu ambavyo havina hata msingi, havina nyuma wala mbele.
Samahani sana kakaangu. Kama hautojali, naomba kumjua Sengo kwa ufupi tu. Maana ile siku ni kama ulitaka kuzungumza jambo, lakini mara ghafla ukastuka na kukimbia. Kiukweli sikuelewa shida iko wapi.
Shem, tumefika hapa. Naona makaburi mengi tu na hujanionyesha kaburi la mdogo wangu liko wapi?
Ili hapa lilopo mbele yako.
Hili ndo kaburi la mdogo wangu?
Ndio.
Mwasi, usinione mimi kama mtoto mdogo. Na kuheshimu sana. Tafadhali linda heshima ninayokupa.
Kitimbo, kwani unahitaji kaburi la Mbwela au unahitaji mwili wa Mbwela? Mbona sikuelewi? Unataka kipi? Hili ndilo kaburi lake. Japo sijafika siku ya mazishi. Kama dini yetu inavyoagiza, watoto wa Kiislamu hatufiki malaloni.
Shem, kwani mdogo wangu Mbwela toka amefariki mpaka sasa ni muda gani?
Ni wiki moja sasa.
Sasa tuchukue akili za mtoto wa darasa la kwanza, alafu tumlete hapa tumuulize hili kaburi linaweza likawa la mtu aliyezikwa wiki moja iliyopita?
Kwani kaburi la mtu aliyozikwa wiki moja iliyopita linatakiwa liweje? Liwe na mapembe au?
We kijana, hivi unapataje ujasiri wa kuingilia mazungumzo yangu mimi na huyu bibie? Mpuuzi wewe.
Naomba nisamehe. Nisamehe sana kaka, sitarudia.
Msamaha wako wewe wa kweli. Na siku nyingine ukiona hii sura, kaa mbali kabisa, mbuzi maji wewe.
Nisamehe kaka. Nisamehe sana. Baby. Kuna sehemu nataka twende. Kuna kazi natakiwa tukaifanye.
Sasa Shem, baadaye basi. Ila kaburi ndo hilo.
Vipi?
Nilikuwa na mazungumzo na wewe, lakini naomba tuingie ndani. Hapa si sehemu sahihi.
Sidhani kama tunaweza kuingia ndani. Zungumza tu hapa hapa, nitakusikiliza.
Kwani kuna shida mimi na wewe tukiingia ndani na tukafanya mazungumzo?
Hamna shida yoyote. Ila hapa pia ni sehemu sahihi. Wewe si nimekuambia zungumza hapa hapa? Eh? Kama unahisi hapa sio sehemu sahihi basi nenda, utakuja baadaye.
Kwa siku hizi mimi siruhusiwi kuingia ndani kwako, si ndio? Au kuna mtu?
Ndiyo. Kama mtu yupo ndani wewe unatakaje? Nisikilize Asma. Baada ya kutoa mguu wako hapa, nisikuone tena. Na kama unataka kujua Mwasi ni sura ya kazi, mwili wa mapenzi, urudie tena kurudi hapa. Naomba utoke.
Nilikwambia ukae mbali na Sengo, ila wewe ukatanguliza wivu na ukadhani Sengo ni mwanaume wangu. Narudia tena, kaa mbali na Sengo. Baada ya Sengo kumuua Mbwela kwa kumpa sumu Mwasi na kumwekea kwenye juisi, kifo kinachofuata ni Mwasi, na baada ya hapo sijui.
Nani atakayemuua Mwasi?
Wewe hapo. Na hata baada ya Mwasi usishangae ukafata wewe.
Kwani hayo yote Sengo anafanya kwa sababu gani?
Hilo swali lako halina umuhimu kwa sasa. Ungefanya maamuzi ya kukaa mbali na Sengo, au ikikupendeza rudi nyumbani na kuhama pale kwa Mwasi, maana kabla ya kumuua Mwasi anaweza kuanza na wewe.
Sasa mimi ninakosa gani na Mwasi ikiwa hata sihusiki na chanzo cha ugomvi wao kati yake yeye Mwasi, Mbwela pamoja na Sengo?
Kukaa karibu na Sengo kwa njia ya mahusiano ni zaidi ya ugomvi kati ya Mwasi, Mbwela na Sengo. Ugomvi wa mapenzi ni ugomvi mkubwa sana kuliko ugomvi wowote.
Pole sana kaka mkubwa, unaonekana haupo sawa, na hiyo ni kutokana na kifo cha mdogo wako Mbwela. Lakini kwa bahati nzuri umeweza kuonyesha kaburi lake, lakini wewe umeamua kuwa lile sio kaburi la Mbwela. Ni kweli, hakika upo sahihi, lile sio kaburi lake.
Wewe kijana, umejuaje kama mimi nimeenda makaburini na nikaonyeshwa kaburi ambalo silo?
Owe mbwa, nani hakanda unatina? Mzidole, Mzidole, Mzidole. Naitwa King. A King Mzidole. Zela miuno mgando. Unosogojo mix bayasi. Watu kecha. Wengi wanapenda kuniita mkono wa buza. Owe mbwa, nani hakanda unatina? Unaditi ya hambo mbona nkutatu bonda mwana hapo nani haditi hapo hao? Unambwela habwa. Udindie.
Nisikilize. Sijataka kujua jina lako halali wala hizo AKAK zako. Naomba kujua kitu kimoja tu. Tena nijibu vizuri. Umejuaje kama mimi hapa nimeenda kuangalia kaburi la mdogo wangu na sijaridhishwa na lile kaburi? Au wewe ndio miongoni mwa hao wachawi?
Owe mbwa.
Nisikilize brother. Kama utakuwa unahusika na kitu chochote katika kifo cha mdogo wangu na kuficha maiti yake, I say haujafanikiwa. Mimi niko hapa katika kuelekezeni watu kama nyinyi na kuwaonyesheni kwamba kwenye hii dunia kuna watu makatili sana.
Owe mbwa, nani hakanda unatina? Ni sawa. Najua kuwa unaweza ukajiona katili mno, lakini mimi sio mtu ambaye ulipaswa kuonesha ukatili wako, bali kuna mtu katili ambaye wewe ukijifanya katili basi utakutana naye, na huyo ni katili zaidi ya huo ukatili wenyewe. Asengo. Mimi ni mtu ambaye nilipaswa kuonyesha msaada kwako na wewe kuhitaji msaada kwangu, lakini badala yake wewe unataka kuonesha ukatili kwangu. Akatu, haupo sahihi kwa hilo.
Nisikilize wewe. Mimi sio mtoto kama unavyodhani. Naomba unipe muda. Na huo muda ukishafika ndio utanijua kwamba mimi ni nani.
Vuesi. Così si verano. Migojo na vedere debole, manolo sono. Oembwa. Nani hakanda unati? Naditi hambo mbona nkutoto bonda bona pwa nani haditi hapo. Unambwela habwa. Makaukau ino iyeyai ekumeana ama eke anaye kamehameha. Najua muda bado, ila najua utakuja tu. Mimi ni kama maji, basi usipoyaoga utayanywa. Naitwa King, a King Mzidole. Hakuna kulisimamisha jina langu kamwe.
Kama ameshindwa kuzipata nguo za Wanda, hilo zoezi ulitakiwa kulifanya wewe, maana zile siku 7 ambazo zilikuwa zimebaki ndo zinatimia leo usiku.
Nalijua hilo na nimeshamwagiza yule kijana. Nimemwambia hakikisha anaingia ndani kwa Wanda hata kwa kuvunja mlango mpaka azipate hizo nguo.
Unadhani ule binti ni mzembe kiasi hicho? Na kama huyo kijana akiingia anaweza sitoke. Yaani namaanisha anaweza asionekane kwenye uso wa hii dunia.
Unataka kuniambia Wanda mule ndani kashaweka zindiko?
Hapana, ila yule binti ana nguvu kubwa sana. Na nahisi ameshapewa kibuyu. Na kama ameshapewa hicho kibuyu, kuna uwezekano mkubwa wa kuzuia roho ya uswada isifanye kazi kwako.
Kama atafanikiwa kufanya hivyo, nini kitatokea?
Utakuwa zwazwa kama mazwazwa wengine. Yaani utaishi maisha yako yote kama msukule.
Asharala. Hilo halitawezekana. Simba la Masimba Sengo niishi kama zwazwa ikiwa nina hasira na wapuuzi wote walionizuia? Haitawezekana abadan.
Sasa wewe jichanganye. Kuwa karibu na Wanda. Jua kabisa ameshapewa kibuyu. Kitakulamba.
Hii ilibeba kama bwege. Ione kubwa zima oga. Yaani wewe hukustahili kabisa hata kuwa mchawi. Kenge wa rangi rangi wewe.
Wewe unaleta dharau, unaleta zesheni. Sasa asiyefunzwa na mama yake anafunzwa na ulimwengu, na ulimwengu ndio mimi. Tina makende mama. Kata kiuno, kata paka chini. Kata. Kata. Tende kengele. Yeah. Kengele ngenge. Kata, kata. Kata.
Awe baba.
Unaionaje hiyo?
Yenyewe.
Aibu utaona wewe.
Wewe mbea mtaa. Ina maana kumbe adhabu zote mbili hazijakufaa eh? Kele. Kenge wa rangi rangi. Nyoko nyoko nyoko. Wacha kubwabwaja bwabwaja. Ah, niambie. Kutwa nzima umeona nini? Au una taarifa gani? Maana ulivyoniona tunajichekesha chekesha kama malaya kaona pochi.
G G G G. Oho, kicheko na lano. Aibu utaona wewe. Kwanza niseme asante sana mzee baba kwa kunipa uwezo wa kuongea. Nilikuwa nateseka, we acha. Yaani hadi kununua daftari kwa ajili ya kuandika taarifa nilikuwa nanyanyasika Sengo wewe. Ah.
Kwa licha ya kuziba mdomo bado ukaja na staili mpya, si ndio? Ya kuandika.
To be honest, mi bila kuongelea habari za watu nakonda mwenzio. Mi napenda umbea kuliko hata kula. Yaani ukinikia chips yai na kikuku au nyama choma na ukaniambia sehemu kuna tukio, basi mimi naacha chips nyama na wahi kuripoti ili niandike fee delivery. Mimi binadamu sina kabisa.
Oh. Kwa hiyo una taarifa gani?
Hii hapo. Nilikuwa tayari nisharatibu taarifa yako.
Nimemshuhudia Sengo akikandwa korodani na mwalimu wake mpaka kuomba radhi. Asharala. Kwa hiyo hizi taarifa ulikuwa unampelekea nani sasa?
Basi mi huwa na mtu maalum. Yaani mi popote tu nalimwaga. Yaani kama kwenye daladala ya Mbagala ukiacha kishuzi watasikia watu wewe, watu wa. Mi mwema, mi binadamu sina kabisa. Ji, aha, kicheko na lano, Mwakiboto.
Sasa sikiliza. Kuna kazi nakupa uifanye leo leo. Na ukiikamilisha nitakuondolea adhabu zote.
Aha. Mwakiboto.
Makosa.
Jamani, hapo jambo la kwanza Tunapaswa kutafuta maji ili tuoshe nyuso zetu, na kisha kila mmoja wetu aangalie namna kuiba nguo kwenye miji ya watu ili watu wasitushangae.
Nyewe vikaragosi, yeyote atakayesubutu kunawa uso wake, basi siku zake za kuvuta pumzi hapa duniani zitakuwa zimeisha. Hamtatakiwa kufanya jambo lolote lile zaidi ya kurudi kwenye ile nyumba, la sivyo nitawazika wazima wazima.
Kwani sisi tumefanya kosa gani hasa mpaka utupe adhabu kama hii?
Wewe panya mwekundu, swali lako halitakusaidia chochote. Unachotakiwa ni kufata masharti yangu.
Mimi sirudi, nipo tayari kwa lolote, hata kama kuniua, maana maisha niliyokuwa naishi kule hayana tofauti na maiti. Mama! Ah! Ah!
Nyewe vipanya mlobaki, kuna mwingine anataka kuondoka ili awe mfano wa pili.
Ako. Kwanza mimi nishazoea kula unga kama ulivyotuzoeza. Nakumbuka mara ya mwisho nilikuja nikiwa modo, lakini sasa hivi na mwili mzuri kabisa. Eti jamani, kuna mtu anataka kuondoka? Nadhani majibu unayo. Kikubwa kuongeza kilo za unga. Yaani dui.
Nisikilizeni kwa makini sana. Mtu yeyote atakayetaka kutoroka, basi nitampa adhabu kali sana. Na sio adhabu tu, itakuwa ni zaidi ya adhabu.
Kwa hiyo sisi tunapaswa kufanya nini kwa sasa? Ukizingatia kule tulipokuwa mwanzo hatupakumbuki. Kwa maana sisi kufika hapa tuliletwa na mtu.